Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani. Kubwa ni harusi ya Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki, mchezaji wa Young Africans raia wa Burkina Faso. Na kubwa katika harusi hiyo, mengi yanazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini hapa ninakuletea lile linalohusiana na familia ya Stephane Aziz Ki. Siku ya jana katika mahari tumeshuhudia upande wa familia wa Aziz Ki ukiwepo na Engineer Hersi Said na baadhi ya viongozi wa Young Africans, lakini kukawa na maneno maneno kuhusiana na yuko wapi mama mzazi wa Stephane Aziz Ki. Na hapa ninasoma taarifa iliyoandikwa na chombo cha habari cha Simulizi na Sauti SNS. Bi Sanata, mama wa mchezaji nyota wa Young Africans Stephane Aziz Ki, ameonyesha kutoridhishwa na maandalizi ya harusi ya mwanae na Hamisa Mobetto inayotarajiwa kufanyika wikendi hii. Kupitia ujumbe wake mkali, Bi Sanata amemshutumu rais wa Young Africans Hersi Said kwa kuandaa harusi hiyo bila ridhaa ya familia. Katika malalamiko yake, Bi Sanata amedai kuwa familia yake haikujulishwa mapema kuhusu harusi hiyo na kwamba Hersi hana mamlaka ya kusimamia tukio hilo. Ameeleza kuwa ndoa hiyo ilitakiwa kuwa uamuzi wa kifamilia na si mpango unaosimamiwa na watu wa nje. Aidha, ameomba tarehe ya harusi ibadilishwe, akisema alipata taarifa kwa kuchelewa na hakuwa na muda wa kujiandaa. Licha ya kutoridhishwa na mchakato wa maandalizi, Bi Sanata amempongeza mwanae, lakini akaonya kuwa ataamka na kutambua hali halisi. Ameeleza kuwa ndoa haipaswi kufanyika bila ushiriki wa familia ya bwana harusi na kuonya dhidi ya upotoshaji kuhusu suala hilo. Kwa sasa harusi hiyo inatarajiwa kufanyika kama ilivyopangwa, huku kukiwa na sintofahamu kati ya familia na waandaaji wa tukio hilo. Na hiyo ni taarifa iliyoandikwa na chombo cha habari cha Simulizi na Sauti SNS. Lakini kama tunafahamu kwamba hii leo tarehe 16 ndipo mzee mzima Stephane Aziz Ki akiachana na ukapela na kuingia katika ndoa akimwoa msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini ni msanii wa maigizo, lakini pia ni mfanya biashara, lakini pia huyu ni mwanadada maarufu kwelikweli nchini, entrepreneur Hamisa Mobetto. Ndoa ambayo imezungumzwa katika mitandao ya kijamii takriban wiki nzima. Yote kwa yote utayapata hapa kupitia Fumo 255. Endelea kufuatilia kupitia Fumo 255 ili kupata kila kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kinachohusiana na ndoa hii ya Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki, na lile usilolijua utalijua mahala hapa. Takusihi tu usisahau kutufuatilia kwa kusubscribe YouTube channel yetu, kulike na kukomenti Fumo 255 kuhusiana na ndoa hii. Leo ni ndoa tarehe 19 itakuwa ni sherehe sasa baada ya ndoa kupita, na jana tarehe 15 ilikuwa ni siku ya mahari ya Hamisa Mobetto. Fuso mbili za ng'ombe zikiwa ni sehemu ya mahari ya mwanadada huyo zilitolewa na Stephane Aziz Ki.